Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Barogist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo inaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Diamond Platnumz bana CEO kutoka Wasafi kumjibu bwana mkubwa Harmonize CEO kutoka Konde Music Worldwide. Hii ni baada ya Harmonize bana siku ya juzi kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, ilionekana kwamba kama vile akimzungumzia hivi bwana mkubwa Diamond kusema kwamba Diamond bwana sio miongoni mwa wasanii wakubwa hapa Afrika, ila kinachomlinda Diamond bwana ni masuala ya ujanja ujanja tunakuwa nao na uongo ambao anautumia kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba yeye ni msanii mkubwa, lakini kubwa zaidi ni kwamba Diamond bana anabebwa na challenge ambazo amekuwa akizifanya kwa mtandao wa kijamii. Hizo challenge ndio zinampa ukubwa, lakini ukweli ni kwamba hatuwezi tukamweka kwenye list ya wasanii wakubwa hapa Afrika na wala Tanzania. Ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi. Kwa nini Harmonize amekuwa ni mtu ambaye hivi sasa amekuwa akimzungumzia vibaya sana mzee mzima Diamond? Kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Diamond na bwana mkubwa Harmonize? Mbona kipindi fulani hivi kama vile walimaliza tofauti zao, walikaa chini na kuanza kupongezana kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba Harmonize akimpongeza bwana mkubwa Diamond na Diamond naye pia akimpongeza mzee mzima Harmonize. Watu walifurahishwa sana na kitendo cha Diamond na Harmonize kumaliza tofauti zao, ambako kufikia hatua watu kutamani kuona kolabo ya mzee mzima Diamond na Harmonize, na hata wao wenyewe waliweka wazi kusema kwamba kutakuwa na ujio wa kolabo ya Harmonize na mzee mzima Diamond. Sasa kuna nini ambacho kimetokea hapa katikati? Mbona kumekuwa tena kama mwanzo, kwa maana kwamba Diamond amekuwa akimzungumzia vibaya mzee mzima Harmonize, na Harmonize naye pia amekuwa akimzungumzia vibaya mzee mzima Diamond ambaye ni bosi wake wa zamani, kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikachanganya watu wengi mpaka watu kuamini kwamba huenda kwa labda wawili hawa bana wanatafuta tu trending kwa mtandao wa kijamii ili waweze kuzungumziwa, lakini huenda kwa labda hakuna beef lolote. Lakini baadhi ya mashabiki wamesema kwamba ndugu yetu Diamond na bwana mkubwa Harmonize bana wameamua kutengeneza haya, lengo na nia kutaka kumpoteza tu mzee mzima Alikiba. Hii ni kutokana na kipindi fulani hivi Alikiba tokea afungue media yake julikana kwa jina la Clown Media, ilionekana kwamba labda anataka kufanya competition na mzee mzima Diamond kwenye media yake ya Wasafi Media. Ndio maana Diamond amekuwa akiwatumia hawa wafanyakazi wake wa zamani ikiwemo mzee mzima Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy kutengeneza mazingira ya bifu naye ili waweze kumpoteza bwana mkubwa Alikiba, kwa sababu anaamini kwamba wanapotengeneza mazingira ya bifu yeye na wafanyakazi wake wata make attention kwa mashabiki zao, wataanza kuwazungumzia wao kuliko kumfuatilia mzee mzima Alikiba bwana. Kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana, kila mtu kutokuelewa nini ambacho kinaendelea baina ya ndugu yetu Diamond pamoja na mzee mzima Harmonize. Wamekuwa wakizungumziana vibaya sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka kufikia hatua siku ya juzi mzee mzima Harmonize kumzungumzia Diamond kusema kwamba sio msanii mkubwa Afrika, lakini sio msanii mkubwa hapa Tanzania. Anachobebwa ni challenge ambazo amekuwa akizifanya kwenye mitandao ya kijamii mzee mzima Diamond, lakini pia kinachombeba Diamond ni masuala ya kufeki maisha kwa sababu Tanzania watu wengi wamejawa na ushamba sana. Ndipo kama anaona mtu anafeki maisha, kuwa na magari, sijui kuwa na majumba, kuanza kuposti hela na nini, huwa anachanganyikiwa mno, na ndio maana wamekuwa wakimake attention kwa mzee mzima Diamond kwa kile ambacho amekifanya kitu feki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli Harmonize amekiweka wazi kumuhusu mzee mzima Diamond kwa haya ambayo anafanya, lakini sio mara ya kwanza Harmonize kuzungumza haya. Ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi Harmonize alikuwa na show uwanja wa Taifa, ni mwezi huu tu alizungumza kusema kwamba amekuwa akimpongeza sana mzee mzima Burna Boy baada ya kujaza uwanja huko London, huo uwanja kujaza watu zaidi ya 80,000 na kusema kwamba Burna Boy bwana ndio miongoni mwa wasanii wakubwa hapa Afrika na wala huwezi kumsikia Burna Boy akijisifia popote. Kwa hiyo hawa ambao wamekuwa wakijisifia kila siku mdogo jamii ni watu ambao wana fake tu maisha, hakuna ukweli wote wala hawana ukubwa wote. Ni kauli ambayo alizungumza mzee mzima Harmonize kumzungumzia bwana mkubwa Diamond ambaye ni bosi wake wa zamani, kwa hiki ambacho kinadaiwa kwamba Diamond alikuwa na show huko Ureno na kuonekana kwamba ile show Diamond aliinunua na wala hakutakiwa kupanda jukwani kwenye ile siku, ila kilichomfanya aweze kupanda ni kununua ile show baada ya ngoma yake kwa Masava kuwa ina trend sana, ikawa rahisi yeye kutoa pesa kununua ile show na kuanza kuperform baada ya yule msanii kushindwa kufika kwenye ile show. Kwa hiyo Diamond alichukua nafasi ya msanii mwingine ambaye hakuweza kufika kwenye ile Afro Nation kwa kuinunua ile show, na hata pesa ambayo alikuwa amelipwa ilikuwa ni pesa ya kawaida sana. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mzee mzima Harmonize katika swala zima la kumdhalilisha na kumchafua tu Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii kwa hiki ambacho kinaonekana kwamba amejawa na sifa, amejawa na vitu vya uongo. Ni kitu ambacho kiukweli bado kinawashangaza watu wengi sana kuamini kwamba Kwamba huenda labda kuna kiki ambazo zinaendelea hapo ametengeneza kati ya Diamond na mzee mzima Harmonize, au kama sio hivyo basi Harmonize anafanya vibaya na ilibidi akumbuke fadhila ambazo amemuonesha mzee mzima Diamond, kuona kwamba bila Diamond tusingemuona huyu Harmonize ambaye tunamuona hivi sasa. Lakini Harmonize ili jina alikuwa nalo limetoka kwa mzee mzima Diamond, basi angelinda tu ile heshima, lakini badala yake amekuwa kila siku akimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii mpaka kufikia tu kusema kwamba amechoka Diamond kila siku kujisifia kwamba alimtoa Harmonize, alimtoa Harmonize, na kufikia tu kusema kwamba Diamond ataje shilingi ngapi ambayo anaitaka ili Harmonize amlipe, basi yaishe kuonekana kwamba kile ambacho kinasadikika kwamba alimtoa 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 kiishe kwenye mdomo mzee mzima Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho bado kinaendelea kuwashangaza watu wengi na kubaki kwenye sintofahamu ya kwamba kweli ni beef linaendelea baina ya Diamond na Harmonize au wameamua tu kutengeneza ili kumake attention kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya yote tunaona siku ya leo bana, kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mzee mzima Diamond Platnumz CEO kutoka Wasafi, imeonekana kwamba kama vile amemjibu hivi mzee mzima Harmonize kwa kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba Diamond sio msanii mkubwa, Diamond anabebwa na challenge. Kitu ambacho Diamond amekizungumza ni kwamba ni kweli nabebwa na challenge, ni kweli mimi sio msanii mkubwa hapa Afrika. Sasa kitu ambacho naomba ni kimoja tu kwamba kama unaamini kwamba mimi nabebwa na challenge, mbona wewe pia unafanya challenge lakini hatuoni kupata jina kubwa? Kwa maana kwamba challenge hizi ambazo mimi nafanya kwenye mitandao ya kijamii na wewe pia huwa unazifanya. Nyimbo zako nyingi ambazo umekuwa ukiimba lazima ufanye challenge kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nashangaa kwa nini unakuwa unanizungumzia, ila sishangai ya kwamba wote ambao mmekuwa mkinizungumzia mmetoka mikononi mwangu. Hata wale ambao wanawafuatilia wanafahamu ya kwamba bila mimi sio nyinyi, kwa maana kwamba mimi ni role model wenu, lakini pia mimi ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana hapa Afrika na wala siwezi kushindanishwa na msanii yeyote wa Bongo hivi sasa. Ni bora nishindanishwe na wasanii kutoka Europe huko, na tena nimechelewa tu, ningeweza kuhamisha uraia wangu nikahamia huko Europe, kwa sababu hawa na maneno maneno kuwa wanafanya tu muziki, na hapa Tanzania nilishajaribu kuwaonya mara nyingi sana tufanye tu muziki tusileteane maneno, lakini mnashindwa hayo kwa sababu mnaamini kwamba bila kunizungumzia mimi hamwezi kufika popote. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mzee mzima Diamond kumjibu bwana mkubwa Harmonize baada ya kumuita yeye sio msanii mkubwa, lakini pia anabebwa na challenge na kumwambia kwamba kama yeye anabebwa na challenge basi naye pia afanye hizo challenge kwa kuzidi ili naye zimbebe ili awe msanii mkubwa. Mbona naye pia anafanya challenge lakini amebaki kuwa yule yule tu siku zote? Afahamu ya kwamba yeye ndo alomleta mjini na yeye ndo mwenye uwezo wa kumsimamisha. Tokea ondoke Wasafi, sidhani kama anaweza akasimama tena. Tokea kipindi kile ambacho ameondoka Wasafi alikuwa anabebwa tu na zile trending za yeye kuanza kutafuta bifu na mzee mzima Diamond. Ni kitu ambacho Diamond amekizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki wamemuunga mkono mzee mzima Diamond kusema kwamba Harmonize bana amekuwa akitafuta sana kiki kila siku kupitia Diamond, lengo na nia ili aweze kuendelea kuwa mkubwa. Sasa hivi anaamini kwamba muziki umeanza kumtupa mkono, kwa hiyo anatafuta trending kupitia Diamond ili aweze kujipatia umaarufu. Ndio maana Diamond kila siku amekuwa akimkataa, kila siku amekuwa akimzungumzia tofauti. Ukweli ni kwamba Diamond ataendelea kubaki kuwa msanii mkubwa hapa Afrika na kila mtu anafahamu kwamba hawa wote ambao wamekuwa wakizungumza kusema kwamba Diamond sio msanii mkubwa wanabebwa na huyu Diamond. Ukitaja listi ya wasanii wakubwa hapa East Africa lazima Diamond utamtaja. Hakuna msanii ambaye utamtaja bila kumweka Diamond, kwa sababu naye pia ni miongoni mwa wasanii wakubwa. Sasa hawa ambao wamekuwa wakizungumza kiukweli wanakuwa wanajisumbua tu. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki kuamini kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wakubwa hapa Afrika. Kwa hiyo Harmonize anajisumbua tu kuzungumza. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa media unadhani kwamba hiki ambacho mashabiki pamoja na Harmonize wamekuwa wakizungumza, upo kwenye side ipi? Upo kwenye side ambayo anaamini kwamba Diamond ni msanii mkubwa Afrika, au upo kwenye side ya mzee mzima Harmonize kwamba kuamini kwamba Diamond anabebwa na kiki na mambo ambayo anafika mtandao jamii? Hem, drop your comment hapo chini tuone juu ya ambayo anaendelea. I hope mmeenjoy na tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali ambazo kuna trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andikwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.